Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen.
Hataogopa hata awaone watesi wake wameshindwa. Amekirimu na kuwapa maskini, haki yake yakaa milele. Pembe yake itatukuzwa kwa utukufu. Asiye haki ataona na kusikitika, atasaga meno yake kwa kuyeyuka. Tamaa ya wasio haki itapotea. Amen. Wakristo tukaa, nakaribisha waimbaji wa msifu Mungu. Karibuni waimbaji.
Nasoma kwa msaada wa Bwana. Na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia, umempata nduguyo. La, kama asikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa, na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amen. Naomba umpe huyo mama.
Sifu Mungu. Nami nimekuja kwako Yesu kukusifu. Uliniona toka mbali, ukaniita toka mbali, nami nimekuja kwako Yesu kukusifu. Uliniona Bwana, uliniona toka mbali, ukaniita nami nimekuja kwako Yesu. Sijasikia sauti za watu. Oh, uliniona Bwana, ukaniita Bwana, nami nimekuja kwako Yesu. Oh, uliniona Bwana, ukaniita toka mbali, nami nimekuja kwako. Oh, uliniona Bwana, ukaniita toka mbali, nami nimekuja kwako. Sijasikia sauti za watu bado. Oh, uliniita Bwana, nami nimekuja. Oh, uliniona Bwana, ukaniita toka mbali, nami nimekuja kwako. Oh, ninakusifu, e Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema.
Tuendelee kuleta sadaka kwa ajili ya ada ya wanafunzi tunapoendelea kusifu pia. Sadaka kwa ajili ya ada ya kumalizia ada ya wanafunzi.
Oh, ninakusifu, e Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema. E Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema. Oh, ninakusifu, e Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema. Oh, sifu Mungu katika roho na kweli, maana yeye ni mwema. Oh, ninakusifu, e Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema. E Mungu wangu, oh, ninakusifu, e Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema. Kumbuka hata kuta za Yeriko walimsifu Bwana, kuta zikaanguka. Oh, ninakusifu, e Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema. E Mungu wangu, wewe ni mwema. Oh, wewe ni mwema Baba. Oh, wewe ni mwema Baba. Oh, wewe ni mwema Baba. Oh, wewe ni mwema Yahweh. Oh, wewe ni mwema Baba. Sijasikia shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Yeye ni mwema, lazima tumsifu. Oh, ninakusifu, e Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema. E Mungu wangu,
Macho yako, inua mikono yako juu, toa moyo wako kwa Bwana. Wapo wanaoabudu milima, wapo ambao hawajamjua Mungu, wapo ambao hawajui matendo Mungu aliyowatendea, lakini wewe unajua namna gani Mungu ametenda katika maisha yako. Usisite kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Usimwabudu Mungu katika hali ya mazoea. Usimwabudu Mungu tu kwa sababu unakuja kanisani na leo ni Jumapili. Usimwabudu Mungu kwa sababu alikuponya tu, hapana. Mwabudu Mungu kwa sababu ni yeye peke yake anastahili sifa na utukufu, anastahili heshima na mamlaka. Haleluya. Tunaenda kumwambia Mungu hakuna Mungu kama wewe. Tunapoenda kumwambia Mungu hakuna kama wewe, hebu ikiri kutoka moyoni mwako. Haleluya. Oh, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna ewe Mungu kama wewe, Mungu kama wewe.
Sasa pita ndani ya baba yule, pita ndani ya mama yule, pita ndani ya kijana na mtoto aliyoko mahali hapa, utuhudumie Bwana sawa sawa na jinsi ulivyokusudia katika siku ya leo. Tunashuka miguuni pako Yesu, tunakaa chini ya miguu yako e Bwana. Semezana nasi, zungumza nasi Elishadai. Tuko tayari, tuko tayari Bwana. Masikio yetu ya rohoni yapate kusikia, macho yetu ya rohoni yapate kuona yale ambayo umeyakusudia katikati yetu katika siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi na aseme amen. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu aliye hai. Basi ukiwa umesimama hivyo, fungua pamoja nami Zaburi ile, ni Zaburi ya 116. Nitasoma mstari ule wa 12 hadi 14. Zaburi 116 mstari ule wa 12 hadi ule wa 14, nami nawatangulia kusoma. Neno la Mungu linasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wake wote. Amen. Tukae. Hebu mwambie mwenzako, niache ni relax nyumbani mwa Bwana. Mwambie niache ni relax nyumbani mwa Bwana. Asikubali, maana tukitoka hapa hatujui unaenda wapi. Yawezekana utakutana na misukosuko mingi, yawezekana utakutana na mambo mengi, lakini utakutana na vitu ambavyo unavipambania. Lakini kwa hii muda mchache ambao unaenda kusikiliza neno la Bwana, hilo neno la Bwana likakusaidia kwa wiki nzima. Kwa hiyo mtu asikubane, mtu asikukwaze, mtu asiongee na wewe. Sawa eh? Acha ile mambo ya kunong'onezana, mkitoka nje ambianeni hapo nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jirani zetu kwa Bwana, jirani yangu ni nani? Na ukiangalia nimesoma neno tofauti kabisa na katika kalenda ilivyoandaliwa, lakini moja kwa moja tunapotamka habari ya jirani, unajua kwamba kabisa jirani ni mtu yule ambaye yuko karibu yako, lakini si aliyoko karibu yako, lakini ni mtu yule ambaye muda huo na saa hiyo anahitaji msaada wako. Huyo anaitwa jirani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haijalishi pale nyumba ya pili ni jirani yako sawa, lakini kuna mtu anaweza akawa yuko Arusha akakaa hapo, lakini kukaa kwake hapo anahitaji msaada wako hata kama yuko Arusha, na wewe ndio unayeweza kumsaidia, huyo pia ni jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika somo nililosoma nimependa kutoa kichwa kinachosema shukrani zetu kwa Mungu. Shukrani zetu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikiliza matangazo, tumeambiwa kwamba tunaingia kwenye habari ya kutoa shukrani zetu za mavuno, shukrani zetu kwenye mifugo, shukrani zetu katika maeneo mbalimbali ambayo Mungu ametutendea. Na si kwamba hatutoi shukrani. Jumapili ya leo tuna Wakristo watakaotoa shukrani yao kwa mema mengi Mungu aliyowatendea. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana na wewe kuna mahali umesimama au ni madhabahuni hapo umesimama, umewaalika na wengine waje washukuru pamoja nawe kwa yale mema Mungu aliyokutendea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo ni special Mungu amekutendea kiasi ambacho unaona kwamba nisisubiri mpaka niambiwe hivi, acha niende mbele za Bwana. Hiki alichonitendea Mungu nitasogea mbele za Bwana. Lakini si nitasogea tu mbele za Bwana, nitawaita na ndugu zangu, nitawaalika na marafiki zangu, nitawaalika na Wakristo. Na ndio maana kwenye matangazo tunasemaga kuna Mkristo ameomba kutoa shukrani yake ya pekee, anaomba Wakristo wenzake wamsindikize madhabahuni anapotoa. Kwa nini? Ameona ile furaha niweze kuwashirikisha na wengine, ili ile furaha yangu nisishiriki tu peke yangu, bali nishiriki na wengine ambao tunaabudu nao. Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine tunamsindikiza na saa ingine hatumsindikizi, lakini nilikuwa natafakari kusindikiza mtu madhabahuni kwa shukrani ya pekee. I say akushirikishe kidogo, sawa eh? Anapokuambia nisindikize madhabahuni akudokeze kidogo. Anaweza kwamba anaenda kushiriki kwamba amemloga fulani na amemweza, alafu na wewe unaungana naye. Kwa hiyo anapokuambia nisindikize, kuna watu wazuri wanakufuata kabisa, akwambia fulani, aisee, naenda kumshukuru Mungu, naomba unisindikize. Unajua ambacho Mungu amemtendea. Kwa hiyo unapokuja madhabahuni Automatically kile alichotendewa ni Mungu amemtendea, na mimi naungana naye kufurahi pamoja naye. Lakini kama hujui mpendwa, my friend, kaa pembeni. Hujui anamshukuru kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanakuja wamemaliza kula, wamepiga, wameua. Wengine wanashukuru nimemfaidi mke wa mtu, mwingine anashukuru nimemfaidi mume wa mtu. Sasa ukiungana naye na uko pamoja naye. Kwa hiyo muulize, sawa? Aisee, tunaenda kushukuru kwa lipi? Umefanyiwa nini? Lakini mengine yanaonekana wazi kwamba huyu amepata baraka ya mtoto, huyu alikutana na msiba, amevuka katika hilo, Mungu amemtia nguvu. Hiyo hayo ni mambo yanajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tunaona kwamba mwimba Zaburi anasema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Amepita, ukisoma pale anasema haleluya, mstari wa kwanza, haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti na dua zangu, kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamwita. Mstari wa kwanza anasema kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Anaona ni mambo gani amekutana naye ambaye anampasa kusogea mbele za Bwana na kujipeleleza na kujichunguza. Ni namna gani nitaenda mbele za Bwana? Nitashukuruje mbele za Bwana? Nitasimamaje madhabahuni pa Bwana ili niweze kumshukuru kwa ule ukarimu alionitendea aliponitoa kwenye kamba za mauti. Anasema kamba za mauti zilinizunguka, nilizungukwa mauti, nikigeuka kulia ni mauti, nikigeuka kushoto ni mauti, lakini ninaenda mbele za Bwana kwa nimshukuruje? Nimrudishie nini? Nibebe nini? Bwana Yesu asifiwe. Sijui na wewe kama unajiulizaga kwa yale Mungu anayokutendea, sijui unapokuja, sijui unasema tu kwa sababu ni utaratibu wetu wa KKKT. Wengine tunajuaga tu tukishatoka kwenye msiba tunaendaga tu kushukuru kwa sababu na wengine walishukuru, si ndio eh? Si ndio eh? Fulani alishukuru alipopata na msiba na mimi sinaenda. Nashukuru kwa sababu ni yale. Fulani alipata mtoto na mimi naenda kwa sababu alitoaga shukrani, tena aliniomba nikaenda nikamsindikiza, na mimi ngoja nimepata niende nimuombe anisindikize. Unapokuja na ile sadaka mbele za Mungu unamuuliza Mungu nini? Je, umekaa nyumbani na kumuuliza Mungu nimrudishie nini? Ninakuja na nini mbele zako? Bwana Yesu atusaidie sana. Au tunatoa tunasemaga kwamba tunarusha tu hapo. Tunatoa tu sadaka tunarusha. Lakini upo ukarimu Mungu aliyokutendea. Lipo jambo ambalo Mungu amelitenda. Yawezekana leo katika mashamba tumelima, tunalia kwamba hatujavuna kama ilivyokuwa inapasa. Tukimleta bwana shamba aje shambani, aje atathmini eka moja nikilima natakiwa nipate kiasi gani. Akatathmini akaniambia, anaponipa mahesabu ya mavuno natakiwa kupata, ninakuta nimepata hasara kubwa sana. Lakini jua kwamba kuna mtu ardhi yake hajawahi hata kuilima, maana haitakaa impe chakula. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umelima umepata debe mbili, unamuuliza Bwana nikushukuruje? Nikurudishie nini katika haya mavuno ulionipa debe tano katika eka tano? Kila eka ametoa debe moja. Je, umekuja mbele za Mungu namna gani kumwambia Mungu ninakuja nikurudishie nini hata kwa hizi gunia mbili ulizonipa? Nikurudishie nini hata kwa hiki kidogo ulichonipa? Maana kama si neema yako nisingevuna. Mwaka huu kuna watu mwenzake amevuna hapo gunia kadhaa na mwingine hajavuna kabisa. Amefungulia ng'ombe wakala. Yawezekana tulilima sawa, yawezekana ardhi imepakana mpaka kabisa. Lakini ni huyo ametenda dhambi, wewe ndio umetenda mema? Hapana. Umejiulizaje mbele za Mungu? Ni mwaka huu tumetoa kwa mwaka mara moja, tunaenda kumshukuru Mungu katika maeneo mbalimbali. Wewe ni kijana unafanya kazi, wewe ni karakana. Umefanya kazi, wengine walikuwa kwenye karakana wamejikata vidole, wamebaki hawana hata vidole. Lakini wewe umefanya kazi na umepata na tenda, unakujaje mbele za Mungu? Mwimba Zaburi anasema nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake alionitendea. Huo ukarimu Mungu aliyokutendea unakujaje mbele za Mungu? Kwenye kazi ulionayo, wengine wamefukuzwa kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wengine wameondolewa kazi, si kwamba ni wajinga, si kwamba hawawezi kazi, lakini bado wameondolewa kazini, bado wewe upo. Unarudije mbele za Mungu? Kwa hiyo nafasi ya kazi Mungu aliyokupa kwa mwaka mzima, Januari mpaka leo, Mungu amekutendea nini? Bwana atusaidie sana. Daudi anasema kwa ukarimu alionitendea, ninaendaje, namna gani, kwa hali gani, kwa kitu gani Sogea mbele za Bwana. Kwa nini anasogea mbele za Bwana? Kwanza, Mungu amemtendea ukarimu. Mungu amemkirimia. Upo ukarimu ambao Mungu ameuachilia ndani yake. Na ndio maana ukarimu wa kwanza aliotendewa ni pale ambapo zile kamba za mauti zilizomzunguka zimekatika. Zile kamba ambazo zilikuwa zinamuingiza kuzimu, zinampoteza kwamba maisha yake yataonekana, hizo kamba zimekatika. Kwamba ukarimu wa kwanza Daudi ambao anauona ni pale ambapo zile kamba za mauti zilizokuwa zimemzunguka zimemwachia. Sijui ni kamba gani imekuzunguka mpendwa mtu wa Mungu. Sijui ni kamba ya namna gani ambayo imekuzunguka katika maisha yako, na katika kukuzunguka kwako bado neema ya Mungu, bado mkono wa Mungu umekubeba. Na kwa sababu mkono wa Mungu umekubeba, umekuleta, umekufikisha mahali ulipo, lazima ujiulize, nitamshukuruje Bwana? Huu ni ukarimu wa pekee kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekukirimia uzima. Mungu amekukirimia nguvu ulizonazo. Hizo nguvu ulizonazo ni wengine hawana hizo nguvu. Bwana atusaidie sana. Wengine wanatafuta kazi usiku na mchana, wengine mpaka vichwa vyao vimestaki kwa kutafuta kazi, lakini wewe umeomba tu kazi, umeapply, umepata. Hivi unafikiri kwamba yule anahangaika na vyeti vyake ni kwamba ana shida sana, ni kwamba yeye ni mbaya sana? Hapana. Lakini upo ukarimu Mungu aliokupa. Hata wewe ambaye bado huna kazi, inawezekana bado unaendelea kutafuta, lakini bado kuna ukarimu ambao Mungu amekutendea kwa sababu ya huo uzima ulionao. Hata hiyo nguvu tu ya kusikia kazi inapatikana hapo, ngoja ni apply. Hiyo ni ukarimu Mungu aliokupa. Bwana Yesu asifiwe. Wako waliomaliza chuo kikuu, baada ya kumaliza wakazikwa. Lakini wewe hata basi una kazi, lakini si bado unaishi? Si bado una uzima? Huo uzima ulionao unamrudishia nini Bwana kwa uzima aliokupa? Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamepigana na maisha, wamepambana na biashara, wanafika mahali wanakwama, lakini bado ukarimu wa Mungu bado unaendelea kukupa maarifa ya kitu cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haujafa, hujalala njaa. Kutokulala kwako tu njaa, unatakiwa kuja kumwambia Bwana, nikurudishie nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa watoto wako ambao tumeanza Januari mpaka sasa, kwa uzima tu Mungu aliowapa mbele za Bwana. Umesafiri mara ngapi? Umerudi salama? Je, ni dereva alikuwa mzuri sana? Je, ni gari ulilolisafiria ndio lilikuwa imara sana, liko thabiti sana, ni mpya, ni new model? Wako waliosafiri na magari yaliyotoka hata viwandani, lakini leo wamelala vitandani, ni vilema. Na katika hali alionayo bado yuko anauliza, nitamrudishia Bwana nini kwa ukarimu alionitendea? Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa KCMC tulienda kwa mgonjwa fulani. Yule mgonjwa alikaa miezi 6 hospitalini, alipata ajali ya pikipiki, na bahati mbaya alimwacha mke wake akiwa ni mjamzito, amekaribia kujifungua. Amejifungua yule mama, mtoto amefikisha mpaka miezi 4. Mama anaendelea kumuona mume wake hospitalini, anaona na mtoto, anapeleka na mtoto. Yule ndugu akatuzwa sana, akatengenezwa sana, miguu inawekwa hivi, anatengenezwa mguu, anafungwa kwa namna hii, mguu inashindikana, anaunganishwa, mguu inashindikana. Baadaye tukiwa pale pale akawa amekatwa mguu. Tulivyoenda tukamwambia pole kwa kukatwa mguu. Akasema mimi namshukuru Mungu kwamba nimekatwa mguu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kukatwa kwake mguu kulikuwa ni faida sana kwake, maana anaona ni heri ule mguu ukatwe ili maumivu yaishe, ili aweze kutembea. Hata kama atatembea na mguu mmoja na magongo, bado anaona ni furaha kwake kwa sababu bado ana uzima na anaweza kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulishangaa sana kwa sababu tunapompa pole, yeye anasema namshukuru Mungu. Sisi tunahuzunika, lakini yeye anaingia na kusema mimi namshukuru Mungu kwamba hata kwa kukatwa kwangu mguu sasa ninaondoka kitandani, nitatoka na kutembea tena, nitaendelea na maisha kama nilivyokuwa naendelea na maisha, hata kama nitafanya polepole, hata kama nilikuwa naendesha bodaboda sitaendesha tena, nimekuja nimekatwa mguu, lakini bado nitaingia na kutoka kwenye familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe Mungu amekutendea ukarimu wa namna yote, bado unalalamika. Hiyo gunia mbili aliyokupa umemshukuruje mbele zake? Umekujaje mbele zake kwa kushukuru? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu ambao unaweza kuona kwamba huyu ndio Na matatizo kiasi ambacho unamhurumia, lakini kwake anaona upo ukarimu wa Mungu aliyomtendea. Kuna jambo ambalo Mungu amelitenda. Kwa hiyo mpaka sisi tulivyotoka wadini, tunaongea na mwenzangu, naambia aisee, hivi unajua kuna mambo ambayo ukiyafikiri kwa akili za kibinadamu unakosa majibu. Kwa sababu huyu mtu anamshukuruje Mungu kwamba Mungu amemkata mguu, alafu yeye anasimama kusema namshukuru Mungu. Na bahati nzuri yule mtu hata hakuwa ni wa dini hii ya Kikristo, alikuwa ni wa dini nyingine. Lakini baadaye akaendelea, akatoka nje na akitembea, tunakutana hapo, unaendeleaje? Anaendelea vizuri, uso wake unang'aa, anasikia amani na furaha ndani ya moyo wake. Lakini wewe leo ungeona kwamba Mungu amekuacha. Umeona msukosuko kwenye kazi unayopitia, waza kazi mimi naiacha. Wenzako wanaitafuta usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Unaambia hii kazi bana, hizi kazi mimi siziwezi. Wenzako wanasema nitapata wapi hata hiyo ya kuosha masahani kwenye hoteli? Nioshe tu masahani nitoke na 2000 yangu nirudi naye nyumbani, maana hana hiyo nafasi. Tunapaswa kuangalia ukarimu ambao Mungu ametutendea. Kile ambacho Mungu aangalii amekufanyia makubwa kiasi gani. Anaangalia ule ukarimu aliokutendea wewe, unakujaje mbele zake? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa akili aliyokupa Mungu bado unapaswa kujiuliza, nimrudishie nini Bwana? Kwa akili tu kwamba nimeweza kupambanua mema na mabaya, nimeweza kujua 2 mara 2 ni 4. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kujua kwako tu 2 mara 2 ni 4, unapaswa kusogea, muulize Bwana, ninakujaje mbele zako? Nitarudije mbele zako? Kwa ukarimu wa akili tu nilionayo, kwamba ninaweza kujua kwamba asubuhi ni saa ngapi, ninaweza kujua kwamba huu mchana, ninaweza hata kuangalia simu nilionayo nikajua saa hizi ni saa ngapi. Maana wako watu wanaitumia simu mpaka waite jirani, ese, naomba hebu nibonyezee nitafutie jina fulani. Hamna, anataka kupiga simu apigi. Haya, hata hiyo akili tu ya kuweza kubonyeza simu kapiga, jamani, hiyo ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama haina vocha. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa akili Mungu aliyokupa unapaswa kujiuliza, nimrudishie nini kwa akili aliyokupa? Nikurudishie nini kwa uzima aliyokupa? Nikurudishie nini Bwana kwa biashara ulionipa? Nikurudishie nini hata katikati ya mifugo ulionipa? Hata kama wanapita kwenye misukosuko na magonjwa ni mengi, mifugo yako umeiletaje mbele za Mungu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ukarimu aliyokutendea? Wengine wamefuga mifugo imekufa. Kila wanapofuga ndama amebeba na mimba, anatakiwa anazaa, wanakufa wote. Alafu unabaki kusema jamani, wanasema ng'ombe maskini na akizaa dume sio msio kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama amezaa dume, jamani, si amezaa huyo, utamuuza baadaye utapata, bado ni mazao. Na mnaambia ng'ombe wa maskini azai. Hata kama azai akae basi hapo upate mbolea. Kwani mbolea sio faida? Bwana Yesu asifiwe. Usijisononeshe moyo wako ukainama. Yaani hata kama pia sawa, hata kama ng'ombe wa maskini azai na hata kama akizaa anazaa dume, hata mbolea ina faida kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo mbolea ina faida, kwani haina faida? Kaeka kwenye shamba lako uone kama hujavuna. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo ukarimu Mungu aliyotutendea, iwe ni kazi za mikono yetu, lazima tuonyeshe shukrani zetu kwa Bwana. Iwe ni fundi wa ujenzi, onyesha nguvu zako na fahari zako kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo akili aliyokupa ni wangapi jamani waliokuwa wanapaua lakini wameanguka kutoka juu, akili imeshafetuka. Wamepata ajali, wameumia. Ni wangapi wamepanda juu matofali kawaangukia? Jamani, si ni wengi. Lakini wewe umejenga, unahesabu kabisa, ukiulizwa hizi nyumba za watu ulizozijenga unazijua kabisa. Na watu wanasema hizi nyumba nani amejenga ni fulani. Yuko wapi huyo fundi? Si una fahari ya kuja mbele za Bwana. Sio fahari ya kusema ile nyumba ni mimi nimejenga. Mwambie Bwana nakushukuru hata kwa nguvu ulizonipa. Sijaenda hata darasa. Nilijua tu nilikuwa nyoka na sasa hivi nimekuwa sijui mjusi, mimi sijui. Lakini kwamba ulikuwa unasaidia fundi, umesaidia, umemaliza kusaidia fundi, tayari na wewe unaitwa kwamba njoo aisee nishikie, njoo nisaidie. Njoo jenga nyumba yangu. Jamani, si ni neema. Wenzako wanaenda na VETA, wanamaliza miaka 3 na cheti wanayo, lakini hiyo nafasi ya kuitwa hawaitwi. Una sababu ya kumshukuru Mungu. Hata kama ni fundi wa cherehani, bado ni neema. Wengine wametobolewa vidole na sindano.
Wengine wamechukiwa na wateja kwamba fulani anashona vibaya, fulani amekata nguo yangu, fulani ameiba. Unapaswa kuja mbele za Mungu kumshukuru. Tunaposema shukrani zetu kwa Mungu, tunaposogea kwa ajili ya mavuno, kwa ajili ya yale Mungu, tunaposema mavuno sio mahindi shambani. Itabidi sasa tuweke utaratibu jamani, maana watu tukisema tu mavuno wanajua ni shambani. Lakini uko hapo, wewe ni mkulima, wewe ni mfugaji, wewe ni mfanyabiashara, lakini wewe ni mfanyakazi. Unakujaje mbele za Mungu? Unasubiri ulete debe moja ya mahindi basi, sikukuu ya mavuno ni mahindi eti nimevuna. Kila mahali Mungu amekupa kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Huko Mungu alipokupa kugusa ukabarikiwa, huko Mungu anataka. Alafu Mungu hataki nyingi, ni shukrani tu. Nimrudishie nini? Anasema nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaposimama mbele za Bwana lazima utangaze wokovu wa Bwana, maana Daudi anasema nitakipokea kikombe cha wokovu. Anaonyesha jinsi ambavyo Bwana amemuokoa kutoka kwenye mauti, jinsi ambavyo Bwana amemlinda na wale wote waliokuwa na hila juu yake. Bwana amemlinda na mabaya yote, amemponya nafsi yake na mauti. Anaonyesha kwamba sitanyamaza, maana Bwana ameniokoa, Bwana amenitoa kwenye mauti, Bwana amenitoa kwenye watu wenye hila, Bwana amenitoa kwenye mikono ya watu waliotaka kunirarua. Nitalitangaza jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unalitangazaje jina la Bwana? Anasema katika hayo unaposimama na katika hayo unayoyapitia, lazima ufike mahali useme hakika nimemuona Bwana, hata katika hili Bwana amenitetea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wengi wanapita kwenye mapito, wanarudi tena mbele za Mungu. Aisha, endelea kumshukuru Mungu, maana kama si Bwana, Biblia inasema kama si Bwana Israeli na aseme sasa, maana wangalitumeza, wangeturarua. Kusoma Zaburi anasema kama si Bwana aliyekuwa upande wetu, maadui wangeturarua, wangetumeza. Lakini nimeokoka kama ndege anayeokoka katika mtego wa mwindaji. Adui wanakuinda usiku na mchana, bado neema ya Mungu imeendelea kukulinda. Kwa hiyo lazima usimame na kutangaza fadhili za Bwana. Usizani kwamba Bwana anataka kuona kwamba unatangaza fadhili za Bwana pale ulipofanikiwa sana. Katikati ya hapo ulipo, katikati ya hayo unayopitia, maadamu Bwana amekupa uzima, unapaswa kusogea mbele zake na kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Tajiri mmoja alitoka, wamekula wameshiba, sasa akawa amebeba vile vyakula vilivyobaki anapeleka jalalani. Alipokuwa anapeleka jalalani, akafika mahali akaona mtu mmoja maskini amekimbia pale jalalani na kwenda kuokota kile chakula. Yule tajiri akasema, akaangalia juu akamwambia Mungu, nakushukuru maana mimi sio maskini. Akarudi zake ndani, akaendelea na maisha yake kama kawaida. Lakini yule maskini wakati anaokota kile chakula pale jalalani, ikapita ambulance inapiga kile, akasema yule maskini akasema, Mungu nakushukuru maana mimi sio mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi sio mgonjwa ambaye leo anabebwa na ambulance anakimbizwa hospitalini. Kwa hiyo yule maskini akabeba kile chakula akaenda akala na familia yake kama kawaida. Lakini yule mgonjwa wakati anapelekwa anaingizwa ICU, anakutana na mtu anatolewa ambaye tayari ameshafungwa, tayari ameshakufa. Anamwambia Mungu nakushukuru maana mimi sio marehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna hata mmoja aliyenyamaza kumshukuru Mungu. Huyu anasema Mungu mimi nakushukuru kwa utajiri ulionipa, lakini huyu anasema Mungu nakushukuru kwa sababu hata katikati ya umaskini bado mimi nina uzima. Lakini huyu pia anamshukuru Mungu kwamba anaingizwa ICU, kwamba ana hali mbaya, lakini bado anamshukuru Mungu kwamba Mungu bado mimi sijafa, nina uzima hata katika hali yangu mbaya nilionayo. Wewe unakujaje kumshukuru Mungu? Wengine wanasema kuna mahali fulani nilienda akasema, "We, achana na yule ana kelele, hela zake zinamwasha kila wakati, anaenda tu mbele za Bwana, ni hela zake zinamwasha." Lakini yule ndugu anajua kinachompeleka kila saa mbele za Bwana. Ni mtu ambaye alikuwa anachangamkia akienda kanisani, akikuta vitambaa, ameingia ibada amekuta vitambaa hamna, anahakikisha anatuma vitambaa vitandiko pale madhabahuni. Anaenda akikuta mahali sijui kuna shida gani, anambia shida ni maiki, mimi nitawapa maiki mbili. Sio kwamba anayo, lakini anaona tu kwa hiki nilicho nacho kuna wengine hawana, hata nimshukuru Mungu.
Tunapaswa kusimama na kutangaza fadhili za Bwana. Ukisoma Zaburi ya 105, Biblia inatuambia Zaburi ya 105 mstari ule wa kwanza anasema, haleluya, mshukuruni Bwana, litieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuja mbele za Mungu kwa ajili ya kumshukuru Mungu, tunawajulisha watu matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua mahindi sasa hivi gunia ni shilingi ngapi wapendwa? Mahindi imefika gunia shilingi ngapi? 90, 90 tunaenda laki. Miaka kama hii ilikuwa inafika mpaka 50 mahindi, lakini sasa hivi imeenda 90. Kwa hiyo mtu anaona nipeleke gunia ngapi hizi? Hizi nipeleke mbele za Bwana? Hapana, acha tu. Mungu mwenyewe anaona sijavuna ya kutosha. Ni kweli anaona hujavuna ya kutosha, lakini anaona hiyo ambayo umeificha. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika hilo ndilo ndipo anapotaka kwenye hiyo, hataki kwenye ile ambayo hamna. Mungu anatuangalia ni jinsi gani ambavyo tunasogea mbele zake. Lakini pia katika shukrani zetu Mungu anasimama. Tunapoenda mbele za Bwana kwa ajili ya kumshukuru, Mungu anatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 20. Tunaenda kumalizia, usiogope. Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari ule wa 21. Mambo ya Nyakati sura ile ya 20 mstari ule wa 21, neno la Mungu linasema, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa 22, nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima wa Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wana wa Israeli wanasema mbele za Bwana, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Wamekusanyika wanamshukuru Mungu kwa kusifu na kuimba. Biblia inasema wale ambao wamejipanga kuja kupigana nao hawajatumia silaha yoyote. Waliposhukuru mbele za Mungu, Biblia inasema Mungu akaweka waviziao, wakainuka wakapigana wao kwa wao, na wale maadui wakapigwa. Wana wa Israeli wao wako wanamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya shukrani zetu mbele za Mungu, Mungu anasimama kupigana na maadui walioko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maadui waliojipanga kwa ajili yako, maadui waliosimama kuhakikisha kwamba huyu tunamwangamiza, huyu tunamharibu, huyu tunamhakikisha kwamba tunafuta habari zake, huyu mtu asisikike tena katika mji wa Wasso. Unapokuja mbele za Bwana kwa ajili ya shukrani, Biblia inatuambia kwamba Mungu anaweka waviziao nao wanapigwa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Acha kupambana, sogea mbele za Bwana kwa shukrani, mwambie Mungu nakushukuru hata katika haya anayokutana naye nakushukuru, maana fadhili zako bado ni za milele katika maisha yangu. Wanaimba Yehoshafati mfalme pamoja na majeshi, wamesimama wanajeshi, wanajua kwamba wana mbinu za vita, wana silaha za vita, wanajua kupigana na wana historia, waliwapiga baadhi ya watu wakawashinda, lakini leo hawasimami kama wanajeshi wa kupiga vita, bali wanasimama wanajeshi ambao wanaenda mbele za Bwana kwa shukrani. Na wanaposimama kwa shukrani, wako ambao Mungu anawainua wapigane wao kwa wao wamalizane. Bwana Yesu asifiwe. Adui zako watapigwa mbele za Bwana unaposogea kwa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Na usije kwa shukrani kwa mkumbo. Shida yetu tunakuja kwa mkumbo, si ndio? Usije kwa mkumbo, njoo peke yako. Yaani na familia yako umepatana, leo tunaenda mbele za Mungu, tunafanya 1 2 na 1 2 3. Tunaposogea mbele za Mungu, sadaka zitabaki pale, sadaka zitafanya kile kinachofanya, lakini Bwana lazima asimame kupigana na hawa wanaopigana kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa ukarimu, na kama Mungu ni wa ukarimu, anataka aone na sisi tunatoa nini kwa ukarimu ule aliyotutendea. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho Kitabu cha Wakorinto wa pili 9:10-12. Wakorinto wa pili 9, Wakorinto wa pili 9:10-12. Tunaona jinsi ambavyo Mungu wetu pia na yeye ni mkarimu kwetu. Hajanyamaza kututendea wala hajaacha kututendea. Ni sisi je, tunaendaje mbele za Mungu? Mstari wa 10 na wa 11 anasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Bwana Yesu asifiwe. 11 anasema, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu anayetupa mbegu, lakini si mbegu tu, anasema na chakula uwe na mkate uwe chakula. Kwa hiyo Mungu anapotupa mbegu anabariki na mbegu, na ile mbegu inaongezeka, lakini pia bado anaendelea kutupa na chakula. Sasa nikuulize, mikononi mwako umebeba nini? Je, unapoenda shambani umebeba chakula kwenda kupanda, na unapoenda mezani umebeba mbegu? Mbegu ina sumu, si ndio? Mahindi ni ile mbegu ya mahindi. Sasa miaka hii, zamani tunajuaga wazazi walikuwa wanachagua ile mahindi mazuri, wanayatundika pale, wanaweka, yanapigwa na jua, yanakauka, yaliyo na wadudu kama ni jikoni au store, yanawekwa. Lakini sasa hivi mbegu ya mahindi mpaka uende wapi? Uende huko Sidiko. Ukienda ile mbegu imewekwa sumu. Kwa hiyo unapobeba mbegu yako unakuja naye, unaweka mezani, unakula sumu, utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana kilimo, jamani, mpo mahali hapa? Ngoja niwasaidie. Jamani, acheni kula mbegu. Mbegu ni kwa ajili ya kupanda. Sasa leo tunalaumu wafanya nani? Hizi mbegu ni mbaya bwana. Umeenda kupanda ugali, umeacha mahindi umeweka mezani umekula. Nani alaumiwe, bwana shamba au wewe mkulima? Kuna sijui ni muziki, sijui ni mbaji wanaimbaga mkulima kala. Mkulima kafanyaje? Kama mkulima amekula mbegu, unatazamia unalima ya kazi gani? Acha shamba majani ya wote ng'ombe wale. Lakini unaenda unalima, unaenda kabisa na ugali wako umeubeba hapo, umekatakata sijui vipande vipande, unatazamia kwenda kupanda uvune. Hakunaga. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekupa mbegu, anachotaka kuona kwako wewe ni ile mbegu utakapoipanda ili ipate kukuzalia matunda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi leo mbele za Mungu tunakuja, tumeleta ugali, tumeacha kutoa kile ambacho Mungu alichotupa. Tunaenda kinyume na Mungu anavyotaka. Mstari wa 11 anasema, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu amenipa alichonipa, amenipa mbegu, nimepanda mbegu kwa ukarimu wake alionitendea, lakini pia amenipa na chakula. Kwa sababu amenipa mbegu na chakula, lazima ninapokula na kucheua na kushiba, nisogee mbele zake kwa ukarimu. Tumpatie Mungu shukrani kwa kile alichotupa. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuweka mezani mbegu, itakuua. Utakula sumu, itakumaliza. Kazi ya mbegu ni shambani, iyote uitunze stawi. Sisi tumeitwa katika shamba la Bwana, na Bwana anaangalia shambani mwake unaachilia nini. Unapokuja mbele za Bwana unaachilia nini? Maana ndo amekupa na anahitaji kuona ukarimu wako. Basi Mungu atusaidie sana. Tunapoingia wakati wa tumeambiwa tumepewa na siku ya kilele cha mavuno. Si mavuno tu kwa ajili ya shamba. Kama wewe ni fundi wa kutengeneza vitu, sijui kutengeneza mafanicha, leta moja. Kama wewe ni mfundi wa majeneza, leta hata jeneza, si kazi ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hiyo kazi ya mikono? Swali, naona mnacheka. Naomba niwaulize. Huyo mtu anapouza jeneza anakupa bure? Si ni kazi ya mikono yake? Siku moja nilienda pale Babati, pale hospitali ya pale Mrara, na tulikuwa tunafanya ziara ya kutembelea watu nyumba kwa nyumba. Sasa kwa sababu watu wengi hatuwapati nyumbani, tuliwafuata kwenye kazi zao. Tukaenda kwa ndugu ambaye anafanya biashara ya majeneza, na Ashukuriwe Mungu. Sasa nilikuwa sijui, ndo alinifungua. Pale anapouza jeneza ana kaduka kadogo. Katika ile duka kuna super glue na kuna mafuta. Sawa eh? Sasa mimi nikasema wana viatu nani ndio inaikuwa super glue. Tukafanya pale tukamwombea Mungu bariki kazi ya mikono ya huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mpe na riziki. Sasa unaweza oh, mwinjilisti anaombea watu wafe. Yuko kwenye nafasi yake na tunaombea kazi yake na Mungu amletee wateja. Kwa nini hajaja kujenga, hajaja kufanya hapa kwenye nani kanisani? Kwa nini asiweke kanisani nani ya kutengeneza majeneza? Kwa nini asije akaweka hapo kanisani au pale dukani au pale mnadani? Kwa nini apeleke hospitalini? Anajua pale kuna wateja wake. Bwana Yesu asifiwe. Maana angeleta hapa kanisani, akiweka hapo kanisani ili jeneza, hapa sio mahali pake, lakini anajua. Lakini kwa sababu unafanya kazi hiyo ni ya mikono yako, leta jeneza weka hapa. Tutamnunulia hata mtu kwa ajili ya akiba. Utajihifadhia, kwani haufi? Kwani haufi? Ni kazi ya mikono, isikusumbue. Watu watakucheka sema, yaani anatuletea jeneza. Tutapiga mnada na kazi ya mikono yako itaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukamwombea yule jamaa, baadaye nikamuuliza, sasa mpendwa, na hii na hapa hizi super glue za nini? Kwani hapa kuna fundi viatu? Akaniambia mwinjilisti, super glue zinanunuliwa sana. Na bahati nzuri chapo akaja mtu akaambia naomba super glue, naomba na mafuta. Ameweka tu ile mafuta ya 300 300. Sio nyingi, unajua yote ina mafuta kibaki ukimpaka marehemu urudishe nyumbani. Kwa hiyo ile ya 300 inayemtosha. Akamaliza mtu anaomba super glue na naomba mafuta ya 300, akanunua akaondoka. Nikamwambia kwani hii nani super glue ya nini? Akasema mwinjilisti, watu wanapokufa kuna saa watu wanaacha midomo wazi inatisha. Kwa hiyo usimuone mtu kwenye jeneza ametengeneza mdomo ameweka kama anasubiri kupakwa lipstick. Kuna super glue imemsaidia. Sawa eh? Lakini ile ni kazi ya mikono yake. Kwa hiyo unapokuambia hata jeneza isikusumbue, watu wanaleta jeneza weka hapa, tutanunua. Si kazi ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ataibariki kazi ya mikono yako. Sasa mtu ameshtuka asema jeneza ile kanisani. Watu wakiona jeneza wanasema si mbali, ni karibu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako amebeba anapeleka kazi ya mikono yake, maana ndio kazi unayofanya. Bwana Yesu asifiwe. Maana tukijaji vitu vyote vinavyoletwa madhabahuni, hiyo furniture unayoleta labda na nini, ina mambo mengi, lakini si tunajua kazi ya mikono yako na Mungu anataka kuibariki. Na kama unafanya kazi zisizo za halali, acha, njoo mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninakuja mbele zako kukushukuru kwa ukarimu ulionitendea. Kama ni uwizi nimeiba, sikupigwa na risasi, ninakuja mbele zako nifungulie milango ya nipate faida katika kazi, nipe kazi iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu, si kwa ukarimu aliyokutendea. Sasa unataka nini? Hebu ifungua pamoja nami kitabu cha wimbo namba 350. Beti wa kwanza, simama, tutaimba pamoja alafu tutaendelea. Wimbo namba 350 anasema, maji yako ya akiba yatakapopungua, uwakarimu wenzako wasafiri njiani, na haya yatawatosha safari yenu yote. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Hakika yale ambayo tuliona ya kwamba haitutoshi, kumbe bado mkono wako ni mkuu mno, e Bwana, kwa ajili ya kuongeza na wengine ili nao waweze kupata katika safari. Tunashukuru kwa wema wako na jinsi ambavyo umetufundisha kwa neno lako, nasi tunakuja kwako Bwana tukisema tukutolee nini e Bwana kwa ukarimu uliotutendea. Wengine wanafanya kazi maofisini, kwa ukarimu uliowatendea e Bwana katika kazi zao maofisini, kwa ukarimu uliowatendea katika biashara zao, kwa ukarimu uliowatendea katika kazi za mikono yao, kazi za mashamba, kazi za mifugo, e Bwana, ni ukarimu ulioutenda mkuu kwetu, mfalme wa amani. Lakini Bwana, tukutolee nini? Tukushukuruje e Bwana? Tunakujaje mbele zako? Kila mmoja naomba umfundishe namna ya kusogea mbele zako, kama vile Daudi alivyosema, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote barazani pa wanyofu wa moyo. Mungu wape neema nao waweze kusimama na kukushukuru kwa ukarimu uliowatendea Bwana. Ndio maana Daudi akasema nitakushukuru kwa ukarimu ulionitendea. Mungu Usiache kuwatendea ukarimu watoto wako, na wasogee mbele zako e Bwana. Wakati wa mavuno tunaposogea mbele zako, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa kazi, kwenye biashara, kwenye mashamba, mpe neema ya kutoa. Si kwamba anatoa kwa sababu anayo, bali anatoa kwa ajili ya ukarimu uliomtendea. Asante Bwana kwa kuwa ni mwema. Asante maana fadhili zako ni za milele, ahadi zako ni kweli na amina. Tunazidi kujiweka mikononi mwako Bwana. Endelea kuwa pamoja nasi tunapoendelea kusogea kwako kwa ajili ya kukushukuru, katika jina la Yesu, amen.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu una.